Kijiweni ndio sehemu ambapo mimi na washikaji, mimi na wadau, mimi na wapenda michezo ndio tunapokutana, na mimi nimechagua kuwa mtumishi wao kuweza kuwatembelea na kuweza kupiga stori za kimichezo tu. Kumbuka kwamba tunapewa nguvu na NMB Bank kupitia NMB Mastercard, ndio kichinjio ambacho kimepewa dhamana ya kulipa bili zote kabisa, iwe kodi ya pango, lakini vile vile ada za shule za watoto na kila kitu ambacho kinahusiana na masuala ya benki. Lakini kumbuka vile vile tunapewa nguvu na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas yanaweza kupa nguvu pamoja na afya njema kabisa. Kama mimi El Capitano hapa unaona nang'ara, mwili umekuwa mkubwa sana kwa sababu ya maziwa ya Asas. Lakini kijiweni ndio sehemu ambapo tunakutana. Pita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tutatambulika kama Adventure247 TV. Lakini vile vile usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inatambulika kama Adventure247 Media. Subscribe, bonyeza alama ya kengele kwa wa kwanza kupata notifications zote ambazo zinatolewa na Adventure247 TV. Unajua leo tuko maeneo gani? Leo tuko maeneo ya Msasani na nitaenda kuongea pamoja na wadau kuhusiana na mada ambayo ya kimichezo ambayo tupo nayo leo mezani. Twenzetu kijiweni. Adventure 247 TV.
Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Bana, na mwisho tumefika katika kijiwe, na kama nilivyokujuza hapo mwanzo kwamba tuko katika tuko maeneo ya Msasani na nimekuja kuzungumza maarufu kijiwe gani mzee?
Macho.
Bana, maarufu kijiwe cha Macho, na El Capitano ameitia timu. Nimekuja kuzungumza pamoja na wadau kama ilivyo kawaida yangu kupita katika kila kijiwe kuweza kuzungumzia la kimichezo tu, na leo tuko hapa maeneo ya Msasani kwa Macho, kijiwe maarufu kabisa na stendi kubwa sana ya magari yanayopita kwenda sehemu mbalimbali. Na mada yetu ambayo tuko nayo mezani kuhusiana na washiriki wetu katika klabu bingwa barani Afrika, lakini vile vile kombe la shirikisho barani Afrika, Namungo dhidi ya Simba ambao wanatuwakilisha kimataifa. Wao kama wao wameweka dhamira zao za kufika mbali katika michuano hiyo, lakini tuko na wadau ambao wao watazungumza wanaiona wapi Simba, wanaiona wapi Namungo. Na bila kuchelewa niweze kutupa karata yangu kwa mtu wangu wa kwanza kabisa hapa. Na vile vile usahau tumepewa nguvu na maziwa ya Asas, lakini NMB Mastercard kupitia NMB Bank, kupitia NMB Mastercard ndio kichinjio ambacho kimepewa dhamana ya kulipia bili zote, iwe bili ya nyumba, ada ya watoto ya shule, lakini manunuzi yote ambayo utakaofanya basi tumia NMB Mastercard kwa sababu ni ya kijanja zaidi. Bwana, inakuwaje brother?
Safi, inakuwaje bro?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana, wanakutambua kama nani?
Mi kwa hapa maskani najulikana kwa Shafi Dauda.
Hapa kwa Macho sasa.
Kwa hapa Macho.
Na wanakutambua kama Shafi Dauda.
Ya Shafi Dauda.
Shafi Dauda rapa. Au mwenyewe kabisa.
Hamna. Mwenyewe kabisa.
Bwana, nadhani umesikia mada vizuri ambavyo nimeelezea hapa ni kuhusiana na washiriki wetu katika Champions League pamoja na Confederation ambao ni Simba pamoja na Namungo. Wao wameweka dhamira zao kufika mbali katika michuano hii, lakini ukiwa kama mdau wa michezo unaiona wapi Simba, unaiona wapi Namungo?
Nikiwa kama mdau wa michezo kwa ninavyoiona Simba. Simba bwana yuko kwenye nafasi mzuri sana. Kwa sababu hata tumeangalia ile mechi ya juzi ya kujipima, wenyewe wanaita ile Simba Cup. Na TP Mazembe, TP Mazembe ni mabingwa wa Afrika. Ila jinsi nilivyoona Simba walivyocheza, mimi nahisi hata katika renki ya mpira pia wamewafikia wale jamaa.
Bwana, umefikia TP Mazembe.
Kwa hiyo yani wanawafikia kwa sababu kama wameweza kudominate ile mpira wa juzi ule pale wamecheza fresh, afu hawajafungwa, wanajitahidi Simba, wanajistahili yani kuingia kwenye makundi kupita hata robo finali ya msimu huu sio ya kusuasua kama ya msimu ujao.
Lakini wao wamesema kwamba wana dhamira kufika nusu finali ya michuano hii. Wewe kama wewe unaiona Simba ikisogea katika hatua nusu finali?
Nusu finali ya wanaweza kafika kwa sababu sasa hivi mpira kidogo Tanzania pia umekuwa.
Kwani mbona unasema wanaweza wakafika? Wewe ni shabiki wa timu gani kwanza?
Mimi ni shabiki wa Yanga kindakindaki.
Wewe unawasemea mazuri Simba.
Yaani ngoja nikwambie, kwanza naisemea mazuri nchi yangu. Kwa sababu mimi Simba ni mtani, ushafahamu eh? Lakini pamoja na utani pia kuna ile kitu kwamba Simba inatoka wapi? Tanzania.
Tanzania, yeah.
Kwamba anavyoenda kwenda kucheza kimataifa kule inasemekana klabu kutoka wapi?
Tanzania.
Tanzania. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe Tanzania yangu pia naipa, yani inakaa inatoka chini inapanda, najua kumbe moja kwa moja kumbe Tanzania tukienda kuna timu inaitwa Simba. Kumbe Simba wako vizuri. Kwa hiyo mimi Simba nampa asilimia hata kufika hata nusu. Kwa sababu kidogo sasa hivi ana mpira fulani hivi yani mzuri fresh, unaridhisha hata kuuangalia.
Hata nusu. Bwana, na pembeni yake yuko mdau mwingine ambaye naye vile vile ataweza kutoa mtazamo wake kuhusiana na mada ambayo tuko nayo mezani leo.
Japo mimi
Bwana, habari yako?
Salama.
Kwema kwema kabisa.
Kwema kwema.
Bwana, unipeshe kwa hapa sasa, naona kama nasogea na kahawa yangu sasa. Bado haijapoa bwana wewe. Bwana, inakuwaje?
Shwari.
Fresh kabisa.
Fresh.
Bwana, kutambua kama nani?
Mimi nitambua kama Faisali.
Faisal, Faisal Toto au Faisal mwenyewe?
Faisali Toto, Faisali Toto.
Faisal Toto. Bwana, hapa katika vijiwe ambavyo nimepita nimekuta majina AKA nyingi za Wana michezo, kuna Shaffih Dauda, lakini vile vile hapa kuna Feisal Salum Feitoto. Eh bwana, wewe ni shabiki wa timu gani kwanza?
Mimi ni mshabiki wa Simba damu damu yani.
Wewe shabiki wa Simba afu unajiita Feitoto? Acha bwana.
Haki ya Mungu tena.
Kwa hiyo wewe unaiona wapi Simba na dhamira zao walizoweka kufika hatua ya nusu fainali ya michuano ya Champions League ya Afrika?
Mimi naona kwa walivyosema kwamba wana dhamira kufika nusu finali, naona kama walikosea yani.
Kwa nini wasema walikosea sasa?
Yani walibidi kabisa waseme kwamba ni wana dhamira kufika finali.
Kupitia msemaji wenu Haji Manara alisema kabisa, akathibitisha kwamba Simba, mtu anayosema kwamba Simba itachukua ubingwa wa Champions League ya Afrika, basi huyo ajifunike gubigubi alale kwanza, kwa sababu atakuwa na matarajio ya mbali. Wao kama Simba wamesema kwamba kufika nusu fainali ndo kipaumbele chao cha kwanza, lakini hata kama watakosa itakuwa sio mbaya. Wewe unajiaminisha vipi? Kwa kitu gani ambacho umekiona kwa Simba?
Simba kwa sasa hivi yani sijui nisemaje, yani kwamba yani kikosi changu yani jinsi kilivyo yani kila sehemu yani tumeshamili yani, sababu mpira mzuri na viungo wazuri na striker nzuri, beki nzuri.
Sema hivyo hivyo tu, sema hivyo hivyo tu. Meshamiri nini?
Yani kikandanda kwa ujumla ni liko fresh yani.
Namungo unaiona wapi?
Namungo kwa sasa hivi naona nao wamepiga hatua kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua ya pili, sababu unaona sasa hivi nao mpira wao umebadilika. Labda kwa niseme kwamba kocha wao nao mbinu zake naye nzuri. Sababu kama ile mechi iliyopita kwamba wameweza kufungwa ugenini na wamerudi nyumbani na ametoa matokeo mazuri kabisa na amepita. Kwa ninavyoona kwamba mpira wao nao umesonga mbele.
Wewe unaona utambeba mtani.
Mimi nambeba.
Eh bwana, niko na jamaa mwingine hapa. Eh bwana, habari yako?
Eh bwana, shukrani, nipo poa poa.
Sogea sogea karibu kidogo, shabiki wa Yanga nini? Unaona mnyama mnyama kabisa.
Hamna, mimi Simba Sports Club mnyama mwanzo mwisho.
Sasa mnyama mbona unakuwa mnyonge wakati unawakilisha nchi?
Nimepoa kwa sababu hapa wamezunguka Yanga wapo wengi, Yanga huyu nao wako wengine.
Yanga Yanga wote hao.
Yanga wako wengi.
Wewe Namungo unaiona sehemu gani? Kabla hatujazungumzia Simba ambayo ni timu yako. Wewe Namungo unaiona ikisogea katika hatua gani? Au Namungo unaona ikiwakilisha taifa kwa namna gani?
Namungo iko vizuri kutokana na timu ambazo wanakutana nazo iko vizuri, lakini sijajua kwa hapo mbele watapangiwa na timu gani ambazo zimechangamka, lakini kwa timu hizi za Sudani wapi wanaweza ya.
Unaweza kufanya vizuri. Na timu yako ya Simba ambayo ipo katika hatua ya makundi na vigogo wa Afrika, AS Vita, Al Ahly National, lakini vile vile wanakutana na El Merreikh ya Sudan. Huko huko uliposema kwamba kuna mpira ambao dhaifu. Wewe unaona Simba ikisogea katika hatua gani? Kwa sababu mara ya kwanza Simba ilipangwa na AS Vita, Al Ahly na Mobejaya kama sijakosea. Lakini sasa hivi unaiona Simba ikisogea katika hatua gani?
Kwanza katika kundi la Simba wale El Merreikh wako vizuri, sio watu wa kuwachukulia poa. Kwa Simba inahitajika waongeze vitu. Kwa mfano Tadeo Lwanga mvivu, mzito, inatakiwa aongezwe spidi. Akiongeza hilo basi Simba wanaweza kufanya vizuri.
Kwa hiyo unaona Simba ikifanya vizuri katika michuano hii na kuweza kufika mbali kabisa kama ndugu yangu alivyosema, kwa kufika hatua ya finali.
Kwa kujitahidi, inatakiwa afanye mazoezi ya jitihada, lakini kutokana na mchezo ambao wanacheza slow kwa timu za Kiarabu itawakosti.
Eh bana, huo ni mdau wa Simba Sports Club. Usiona anazungumza kwa kusita sita, au ni vigogo ambao wametajwa hapa. Kuna AS Vita, kuna National Ahli, lakini vile vile kuna El Merreikh ya Sudani, na wao kwa pamoja huyu Simba na mwenzake Simba hapa wamesema kwamba watafika mbali, lakini vile vile mtani wao Yanga na wamewapongeza kwamba wana kikosi kizuri, wana timu nzuri na wanaweza kufanya vizuri katika michuano ya Afrika. Na amewafananisha na TP Mazembe ambao wamekuja kucheza katika Simba Cup. Simba Cup. Wamekuja kucheza huko na wamefanya vizuri na hawajamfunga Simba. Lakini naenda upande wa pili, nipo na wadau wengine ambao na wao vile vile watatupa mitazamo yao kuhusiana na mada ambayo tumeiweka mezani. Eh bana, habari yako?
Salama kabisa, za kwako?
Kwema kwema kabisa. Eh bana, wewe ni shabiki wa timu gani?
Nashukuru Mungu. Mimi ni mshabiki wa Yanga, timu ya wananchi.
Shabiki wa Yanga. Wanakutambua kama nani?
Wananitambua kama mshabiki wao na kwa jina naitwa Hamadi Manga Hamadi.
Yani wewe jina lako? Wewe hauna AK?
Hapana, sina AKA.
Wewe ni hivyo hivyo tu. Basi mimi nitafurahi zaidi ningekuita Manga.
Ni hivyo hivyo. Nitashukuru pia.
Eh bana Manga, wewe Simba mtani wako ambaye ni mwakilishi vile vile wa taifa lako la Tanzania katika michuano ya Afrika, unamwona Simba akienda hatua gani, au Simba akifanya vipi akifanya kitu gani katika michuano ya Afrika?
Kwa ukweli maandalizi ya Simba ni mazuri kinafsi na kiuono wao, lakini katika level ya ile inayohitajika kulingana na yale mashindano, mimi nawaona bado hawajajiweka katika level iliyo sahihi. Kwa sababu naamini wasijidanganye kulingana na mashindano walioyacheza.
Hem, subiri kwanza. Ulivyosema kwamba Simba bado, mzee wangu amecheka sana chini kwa chini, lakini mzee umecheka nini?
Anajua kabisa kwamba huyo ni mpinzani wangu.
Kwa hiyo hawezi kusemea mazuri.
Hawezi akaongea mazuri hata siku moja.
Bwana, kwa nini ongee mazuri kuhusu Simba bwana?
Lengo si kuongea mazuri. Siku zote sifa unatakiwa uipe pale ambapo pashapopatikana sifa.
Bwana njoo, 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 njoo. Njoo kwanza njoo. Wewe si mda wa Simba lakini? Ah, poa.
Sifa inatakiwa uipate kwenye sifa. Fanya kitu ili tukupe sifa. Kwa nini nikasema kwamba hawajajiandaa?
Simba kachukua Super Cup, Simba Super Cup kachukua mbele ya vigogo.
Mgeni wako mwenyewe hawezi kukupangia chumba cha kulala.
Mgeni wako unamaanisha kitu gani?
Mwenyewe hawezi kukupangia chumba cha kulala. Ikiwa wale ni watu ambao walio waalika, ni kama friend match. Tuangalie Al Hilali. Al Hilali wamewathibitishia kwamba walichokifanya ni uwezo wao dhidi ya TP Mazembe. Wamecheza nao waliwafunga Simba. Walicheza na TP Mazembe wakawafunga TP Mazembe. Ni kumaanisha nini? Ni kwamba hawakuhitaji kuwafedhehesha namna ya vile ambavyo wao wamewaalika na kuwahisi kabisa kwamba
Ah, bwana wewe bwana, sikiza nikwambie. Wewe bwana, wewe nishakuona udongo. Hem, twende kwa Namungo. Namungo unaiona ikisogea katika hatua gani? Kwa sababu ndo wawakilishi wetu pekee kabisa.
Namungo imejiandaa, lakini bado haijafikia ile level ya kufikia mahali kule ya kabisa, kwa sababu
Wewe mwanangu, timu zote bado? Bado timu zote? Wanakubeba vipi sasa kukupeleka Champions League?
kiukweli ni kwenda kutufedhesha.
Wao hawakubebi msimu
Hawawezi kutubeba kwa msimu huu, bado wanahitaji wajipange vizuri zaidi.
huu. Ili waweze kukubeba.
Ya, kwa sababu gani nikasema hivyo? Tuangalie nafasi walionayo katika ligi hiyo Namungo, halafu tujiulize na wale wanaoenda kukutana nao.
Subiri narudi kwako. Mzee wangu anakutambua kama nani?
Mimi naitwa Ustaz Jumaa na AKA Beila au kijukuu cha Mtume, au kijukuu cha Mtume.
Ustazi Juma. Wewe KA hauna? Beila. Au? Mimi basi nitafurahi zaidi ningekuta kijukuu cha Mtume.
Marhaba,
Shabiki wa Simba Sports Club.
ndo maana yake.
Simba yako unaiona wapi katika hatua hii ya makundi kuelekea nusu fainali, robo fainali na hata fainali?
Kwa ujumla Simba inajulikana kimataifa zaidi kwa nchini kwetu Tanzania. Simba inajulikana kimataifa zaidi kwamba ni mfalme wa soka la kimataifa Tanzania. Na vile vile unapoongea na watu wengine ambao kwamba hawajawahi kucheza mpira hata tangu kuzaliwa kwao, lazima watakuwa wanaongea propaganda ambazo kwamba yani za kuleta ubishani na uzushi ambao kwamba hawauelewi mpira maana yake nini. Unajua kwanza mtu ajue maana mpira ni nini.
Ndugu yangu hajacheza mpira hapa.
Hajacheza tangu kuzaliwa kwake.
Wewe kijukuu cha Mtume mcheza mpira umecheza?
Mimi nimeucheza tena sana kabisa na mimi nilikuwa nacheza namba 7, nilikuwa nacheza mpaka goalkeeper.
Wewe namba ngapi ambao ulikuwa unazima uwanjani? Kwa hiyo winga wa kuingia nayo, lakini kwenye milingoti mitatu ulikuwa mtamu vile vile.
Vile vile mwanzo mwisho.
Namungo unaiona sehemu gani?
Namungo kwa ujumla tunaweza tukawasifia, tusiweke ule ubishani au ushabiki. Sisi tunacheza michezo ya kimataifa, tunaiwakilisha nchi, hatuchezi ligi kuu.
Ndio.
Inatakiwa ni lazima utake usitake uishabikie nchi yako, usishabikie nchi ya mwenzako. Wamejitahidi, kuna timu ngapi wameziacha nyuma huko mpaka wamefikia huko
Jamaa anauliza kwani timu ya taifa ile? Jamaa anauliza kwani hii Simba timu ya taifa?
Kwani michezo ya kimataifa maana yake ni nini mpaka iwe timu ya taifa?
Hapana, unawakilisha nchi.
Sasa anaelewa nini huyo? Ndio uelewe kabisa huyo mtu hajui maana mpira ni nini. Yeye anaropoka tu.
Kwa hiyo mzee wangu, sasa Simba unaiona ikisogea katika hatua robo finali au nusu finali au finali kabisa?
Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, insha Allahu Taala, kwa baraka zake Mwenyezi Mungu ataijalia Simba itakwenda tu nusu fainali na itafika kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na kwa jinsi walivyojipanga, na waombea dua kwa Mwenyezi Mungu wafike huko wanakotaka.
Eh bwana, hiki ni kijiwe cha kwa macho. Msasani macho. Si, kwa maana ya hospitali, si ndio? Tuko karibu na CCBRT hapa kwa macho, hospitali ya macho, ndio maana ya kijiwe macho, si ndio? Maarufu kabisa. Stand karibu na stand ya daladala hapa, lakini vile vile kuna bodaboda. Wako wengi kabisa. Eh bwana, jamaa, hebu njoo kwanza tuongee kidogo bwana. Yaani unatuuzia kahawa alafu hata kuja kuongea uongei bwana. Kaa kwa hapa kidogo tupige story. Kaa kwa hapa tupige story, nikimaliza hapa nageuka nyuma kwa mzee wangu. Mzee wangu unataka kuongea?
Msemaji wangu huyu hapa.
Nani?
Huyu.
Wewe si Yanga Afrika lakini.
Ndiyo msemaji wangu huyu.
Wewe unataka kuongea kabisa.
Mimi sitaki kuongea kabisa.
Unataka kuwasemea hata Yanga yani.
Sitaki hata kuwasemea Yanga. Yanga yote atasema huyu.
Yanga kwa Victory sio poa unajua.
Ngoja nikwambie. Hakuna la moyoni nitalosema mimi bila kumpa huyu.
Kwa hiyo kila kitu unampa huyu.
Poa tu.
Bwana wewe mikopo yote umeachiwa. Bwana unatuuzia kahawa. Lakini sijui ni timu gani?
Simba.
Wewe Simba Sports Club. Simba yako unaiona sehemu gani kwa hatua hii ambayo imefikia? Imetoka kucheza fainali za Simba Super Cup, lakini imeenda katika hatua ya makundi, inakutana na vigogo wa Afrika. Wewe Simba yako unaiona wapi?
Mimi naiona kwenye TV cha kwanza. Kwa sababu uwanjani kwaga siendi. Chance kwaga
Yaani unaiona ikisogea katika hatua gani?
iko vizuri.
Iko vizuri. Na una uhakika inaweza kafika mbali zaidi.
Amini kwamba yani kwa mapenzi ya Mungu.
Haya bwana. Mimi bwana umetuzia kahawa nzuri, kijua ikona umenikaribisha vizuri, kwanza nikushukuru.
Hata mimi pia nashukuru.
Au sio? Ila wadau ulioniahidi kwa wale wasema wale wanaotapika tapika cheche hujaniletea.
Sijakuletea ndo kama hivyo bado wada.
Bado wale sijafika. Na afika kule, ila wale unaniambia kwamba kuna wale ambao wanatapika nyongo kabisa.
Wapo ila japokuwa kama Masudi wani huyo ndo kama hivyo.
Van Masudi. Bwana Van Masudi huyo ndo alinikaribisha hapa. Akifika mwambie bwana jamaa alifika. Bwana ina noma.
Haina tatizo.
Tupige story basi kidogo. Kaa kwa hapa. Kwa unaogopa? Shabiki wa United afu unaogopa, si umempiga mtu 9 juzi. Mambo vipi bwana?
Shwari kama kawa.
Kama kaa. Wanakuita nani? Yaani jina lako wanaita nani?
Mimi naitwa Dani Boy, toto la Arusha.
Dani Boy AK, toto la Arusha. Wewe ndani kabisa mwenyewe kabisa.
Kabisa.
Shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Simba na Chelsea.
Kwa nini hapa mashabiki wengi ni Simba?
Kwa sababu mnyama ndo timu inayokubalika Tanzania na ndo timu inayofanya vizuri mashindano ya kimataifa.
Kwa hiyo unaona ni Simba pekee tu ndio inaweza kuwakilisha taifa.
Yeah, hiyo inajulikana.
Na Mungu umewacha wapi sasa?
Namungo bado ndo kwanza mwaka huu wa kwanza ndo wanaanza kushiriki michuano ya kimataifa na bado mpaka sasa hivi wakifuzu sasa hivi hatua hii waliopo sasa hivi ndo tunaweza tukazungumzia kuwa wamefanya vizuri, lakini bado timu changa.
Kwa hiyo Simba unaona ikifanya vizuri na haitoharibu katika michuano hii.
Simba haitaribu, na Simba wakichanga karata zao kama mwaka juzi, mimi naona Simba wanaweza wakafuka hatua hiyo waliopo sasa hivi na wakaingia nusu fainali.
Kwa hiyo unaungana na msemaji wenu wa Jimara kwamba nusu finali lazima.
Nusu fainali lazima, lakini kama tutajipanga, kama tutachanga karata zetu vizuri kama mwaka juzi, kwa sababu mwaka juzi tulichanga karata zetu vizuri kucheza kufanya vizuri mechi za nyumbani. Japo tulikuwa tunafungwa mechi za ugenini, lakini mechi za nyumbani tulikuwa tunajipanga vizuri na kufanya vizuri, unaona? Sababu hatua hii wanaangalia pointi, hawaangalii magoli wala nini. Huenda tukawa kama mwaka juzi tunafungwa magoli mengi, lakini nyumbani tukaja tukawa tunashinda kama mwaka juzi tunashinda goli moja, tunashinda goli mbili.
Kwa point tatu.
Wenzetu kule wakiboronga wakitoa sare, sisi tulioshinda huko nyumbani tunakusanya nani pointi, tukaendelea na safari.
Yote kwa yote umewasikia kutoka kwa mashabiki na wameweza kuongea mambo mengi kabisa kuhusiana na mada ambayo tulikuwa nayo mezani. El Capitano hapo nauza bora kabisa wewe kutokea. Ibrahim Kemia ndio jina langu. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram natambulika kama Mkemia_TZA. Na kwa muda huu tuende kwa Umi Suleiman kwenye kweli za soka. Hiki ni Kijiwe Zengwe.
Ushawahi kukutana na mazingira magumu kazini mpaka ukajutia ni kwa nini ulichagua kufanya kazi hiyo? Basi utakuwa sio wa kwanza kwa dunia hii ya sasa, kwani wapo waliokutana na hali ngumu hadi wakamwaga machozi ya uchungu katikati ya mazingira ya kazi. Kijiweni leo tunakumbusha matukio muhimu ambayo yalisababisha watu au jamii kwa ujumla kumwaga machozi ya uchungu kwa kushindwa kufika malengo, hasa katika upande wa soka. Tarehe 2 ya mwezi wa 6 mwaka 2010 inaweza ikawa tarehe mbaya na isiyosahaulika vichwani mwa Waghana na hata Afrika kwa ujumla, pale tukio la kukosa mkwaju wa penati kutoka kwa mchezaji na nahodha wa Ghana wa kipindi hicho Asamoah Gyan mnamo dakika ya 120 katika dimba la Johannesburg, Afrika ya Kusini. Ilikuwa ni michuano ya kombe la dunia ilipofanyika kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Afrika. Vuvuzela pamoja na kelele kutoka kwa Waafrika zilizizima baada ya nahodha huyo kukosa penati hiyo. Machozi, simanzi nzito zikachukua nafasi. Unaweza sema haikuwa bahati kwa Waafrika. Mnamo mwaka 2014 katika fainali nyingine za kombe la dunia zilizofanyika nchi ya Brazil, vilishuhudiwa vilio tena kwa wenyeji wa michuano hiyo, timu ya Brazil pale ilipopokea kipigo kizito kutoka kwa wababe Ujerumani. Hakuna shabiki wa Brazil Aliyekuwepo kiwanjani hapo ambaye hakuangusha chozi. Ilikuwa ni simanzi ya hali ya juu. Lakini pia mwaka 2018 tarehe 26 ya mwezi wa 5, dunia ilishuhudia machozi ya uchungu kutoka kwa golikipa wa Liverpool Karius aliposhindwa kujizuia na kudondosha machozi baada ya kuruhusu magoli mawili ya kizembe na kusababisha timu yake kupokea kipigo cha mabao 3-1 dhidi ya Real Madrid katika fainali ya UEFA Champions League. Yapo matukio mengi yaliyosababisha watu kumwaga machozi kwa uchungu wa kupoteza kitu wanachohitaji kupata, na mwisho wa siku ikawa huzuni na simanzi. Hutakiwi kukata tamaa, inuka na uanze tena. Kweli za soka na Umi Suleiman.
Na tumerejea baada ya mapumziko mafupi, lakini kabla ya mapumziko pata kumsikia Umi Suleiman kwenye Kweli za Soka. Na kwa muda huu tunaingia katika mtukati, na kipengele cha mtukati huwa anamuonyesha mdau picha ya mtu ambaye maarufu niko naye kwenye simu, na yeye ataniambia ni nani, la kisha tutaanza kumuelezea. Habari yako bwana?
Safi.
Kwema kwema kabisa.
Kwema tu.
Wanakutambua kama nani?
Abedi Najimu Abedi.
Abed Najim Abedi, amna AK.
Hasi.
Ni hivyo hivyo tutumaliza. Bwana, wewe unamfahamu huyu jamaa?
Namfahamu.
Huyu anamtambua kama nani?
Huyu anaitwa Anko.
Anko Mrisho Ngassa, sio?
Ndio.
Mrisho Ngassa amecheza mpira kwa kipindi kirefu na amepita katika vilabu vingi sana vikubwa, Azam, Simba, Yanga kwa mafanikio makubwa zaidi. Lakini vile akipita katika vilabu vidogo vidogo, Ndanda amepita. Na Mrisho Ngassa unamfahamu vipi? Ukiambiwa leo Mrisho Ngassa wewe unamfahamu vipi?
Mi namfahamu kama mchezaji mkubwa, kaitangaza Tanzania, top scorer wa Tanzania wa muda wote. Kacheza timu kubwa, alafu Tanzania ukicheza timu hizi mbili unakuwa mfalme.
Mfalme. Mrisho Ngassa amecheza kwa muda mrefu sana, lakini amecheza na wachezaji wengi wakubwa wakongwe na wengine wamestaafu kama Gray Morris amestaafu juzi na amecheza na Mrisho Ngassa.
Ndio. Ndio.
Wewe Mrisho Ngassa unaona bado ana nguvu za kucheza katika ligi kuu, mikiki mikiki hii ya vijana?
Ndio.
Unamwona Mrisho Ngassa bado akiendelea kucheza mpira mzuri kabisa?
Mpira kujitunza tu. Ukishajitunza unaweza ukaweza hata miaka 40.
Wewe Mrisho Ngassa unaona akajitunza vizuri na bado wewe unamdai katika soka letu.
Amejitunza vizuri. Kwa sababu watoto wenyewe hawafanyi kazi.
Kwa hiyo Mrisho Ngassa unaona anafanya kazi kuliko hata watoto. Unamtaraji akitoka katika timu kwa sababu hayupo Yanga sasa hivi, yuko Gwambina, sio?
Ndio.
Unaona akirudi tena katika timu hizi kubwa?
Akurudi anaweza akarudi pale kwao, Jangwani kwao pale, nyumbani pale.
Kwa hiyo muda wote anaweza akarudi.
Yanga ikipoteana ataitwa, atakuja kurudisha timu.
Wewe kwa Yanga hii kwa unaona akapoteana kweli?
Kwani mbona walipoteana kipindi cha Manji? Na inawezekana tena kupoteana hapo.
Bwana, haina noma bwana. Bwana, huyu alikuwa ni mdau ambaye amemuelezea Mrisho Ngassa kwa uzuri kabisa na umeweza kumuelewa vizuri kabisa kwamba Mrisho Ngassa bado ana nguvu ya kuweza kurudi katika vilabu hivi vikubwa viwili na hata Azam vile vile. Lakini Mrisho Ngassa vile vile anaweza kuitwa hata katika timu ya taifa kwa sababu ni mchezaji wa timu ya taifa, ni Mtanzania na anaweza kucheza katika timu ya taifa. Bwana, hiki ni Kijiwe Zengwe na hii ni Mtukati.
Mrisho Ngassa namzungumzia kwamba yeye ni mchezaji wa mpira wa miguu. Amecheza sana katika timu ya Yanga na wakati mwingine alienda South Africa, akaenda Uingereza, akarudi hapa.
Mrisho Ngassa amecheza na wachezaji wengi wakubwa na wengine wakiwemo kina Gray Morris ambao wamestaafu soka sasa hivi, lakini Mrisho Ngassa bado yupo. Wewe unaona ni bado anafaa kuendelea kucheza mpira kwa sababu wachezaji waliocheza nao wengi sana hawapo sasa hivi. Mrisho Ngassa unaona bado ana hiyo nafasi, wewe unamuona kabisa ana hiyo nafasi ya kucheza mpira?
Mrisho Ngassa ana haki ya kucheza mpira kwa sababu performance yake bado haijashuka, iko vizuri tu. Na hana majeruhi.
Lakini hayupo katika vilabu ambavyo tunaviona ni vikubwa ambavyo vinaangaliwa sana. Huko alipo sasa hivi unaona akienda kupata ushindani mkubwa sana wa namba.
Anaweza kaonyesha kwa sababu hajashuka na hana majeruhi, anaweza kaonyesha bidii yake tu ya mazoezi na nini, anaweza kaperform.
Kwa wewe unamdai Mrisho Ngassa kwenye mpira?
Simdai.
Kwa nini hamdai? Wakati umesema bado anaweza kucheza mpira.
Kwa sababu kiwango chake, unajua mchezaji akiwa Kwa mfano Cristiano Ronaldo mbona anacheza? Kwa hivyo hata Mrisho Ngassa anacheza, hana majeruhi.
Na bado akaendelea kuitwa katika timu ya taifa.
Timu ya taifa hapana.
Kwa nini timu ya taifa hapana, kati ni Mtanzania na umesema na kiwango kizuri?
Timu ya taifa kwa jinsi ilivyo kwa sasa hivi wanahitaji sana vijana. Kwa hivyo kasi ya timu ya taifa tofauti na timu ya klabu.
Lakini Ngassa ukimwangalia yule, ukimleta katika 18, 19 yule anakaa yule.
Anakuua.
Kwa hiyo sasa unaona hawezi kweli kuita timu ya taifa. Ndairagije siku moja akafumba macho akafumbua, labda hawezi kumuita.
Unajua tatizo hawezi kumuita kwa sababu kasumba za Watanzania walio wengi wana mambo yao wenyewe, lakini kwa mimi ninavyoona hawezi kuitwa.
Bwana mzee wangu hapa ametia msumari wa mwisho kabisa kwamba Mrisho Ngassa hawezi kuitwa, na tumemzungumzia Mrisho Ngassa kwa ubora wake kabisa. Dau wa kwanza unataka kumsikiza kwamba anasema Mrisho Ngassa ni mchezaji mzuri na anaweza kuendelea kucheza katika vilabu hivi vikubwa vya Simba, Yanga pamoja na Azam, lakini mzee wangu amesema hapa anaweza kucheza, lakini kwa timu ya taifa hapana. Amepiga msumari kabisa kwamba no, haiwezekani. Bwana mimi ni Kapitano hapa nauza bora kabisa kuwahi kutokea. Bwana hapa ni Extra Time na niko na mzee wangu hapa. Habari yako?
Safi, salama.
Salama kabisa. Wanakutambua kama nani?
Masudi muuza pweza macho.
Na muuza kweza macho hapa.
Eh,
Bwana ukisikia sikia mtu anakuambia penalti penalti, si unafahamu? Lakini hivi ukiachana na penalti ni foul gani ambayo watu wanaruhusiwa kukaa, yani kuweka ukuta wewe?
naelewa. Faulo gani ile nakupa ile adhabu na adhabu nje ya 18 ndo
Ndani ya uwanja mule. Adhabu, adhabu. Nje ya 18 ukiachana na penalti. Sehemu ambayo wengine wanaruhusiwa watu kuweka ukuta ni nje ya 18 na sehemu nyingine zozote katikati mwa kiwanja.
ndio kwa katikati ya tuseme ndani ya 18 ndo nakupo watu wanakia.
Kuacha na penati
Ukiacha penalti yani.
haipo kama faulu, huenda kama mtu anaweza, wengi tunaita mipira ilo kufa yani.
Ilokufa ile. Watu wanaruhusiwa kupanga ukuta. Ukiachana penalti lakini.
Au.
Yaani kwanza penati haina kupanga ukuta.
Penalti na kupanga ukuta. Kwa
Penati upange ukuta. Anabaki ni mpigaji na golikipa.
umetisha. Shukurani ni neno dogo sana kulitamka, lakini kubwa sana kwa maana. Nikushukuru wewe mtazamaji wa Kijiwe Zengwe ambao ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Pita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tutatambulika kama Adventure247 TV. Lakini usisahau kupita katika kurasa zetu za YouTube, tutatambulika kama Adventure247 Media. Subscribe, bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata all notifications zinazotokana na Adventure247 TV. Mpaka wakati mwingine, El Capitano hapa. Salute.